Na Malkia Camilla kufuatia ziara yao rasmi humu nchini inayopania kuboresha uhusiano kati ya mataifa ya Kenya na Uingereza. Baadhi ya Wakenya kutoka kaunti ya Laikipia na Kisii wametishia kuandaa maandamano wakati huo wakitaka fidia kufuatia mateso yanayopitia.
Upepo mwanana unatukaribisha katika hifadhi ya msitu wa Lolldaiga, kaunti ya Laikipia. Kwa sasa msitu huu unajivunia kuwa na rangi ya kijani, ila amini usiamini, taswira ilikuwa tofauti mnamo mwezi wa Machi mwaka 2021 baada ya moto kuteketeza ekari 10,000 ya msitu huu kufuatia zoezi linalosemekana kutekelezwa na kundi la kijeshi kutoka taifa la Uingereza la Batuk. Miaka miwili baadaye, mamia ya wakazi kutoka eneo hili bado wako katika safari ya kupata haki, huku wakitaka fidia kutoka kwa taifa la Uingereza, wakisisitiza kuwa moshi uliotokana na moto huo umewaathiri kiafya na kusababisha maradhi ya mapafu, macho na cha kutamausha zaidi, wamepoteza watu takriban 100.
Na watu wetu wakaumia. Hata mimi macho yangu si mzuri, na ndio unaona natumia hata maglasi ovyo ovyo hii, sababu hakuna namna ya kununua pesa. Mimi ni mzee, niko na miaka 71, so na sina kazi.
Moshi ambayo ilijaa na hewa iliyo sumu, maana ya ile mabomu wamepiga huko, white phosphorus wamekuwa wakipiga huko, ambayo iliweza kuchomeka na inazidi kuathiri hawa wananchi.
Wakazi hawa waliojawa na hamaki wameapa kuwa wako tayari kuandaa maandamano mnamo tarehe 31 mwezi wa Oktoba mwaka huu, siku ambayo Mfalme Charles anatarajiwa kutua humu nchini, watakapowasilisha malalamishi yao na kuitisha fidia.
Watu wote kama wanaenda kutafuta hizo vitu sasa wameitishwa ni milioni 130. Hiyo pesa mtatoa wapi?
Ndovu moja kikubwa hapa, Waafrika 30 40 wanalala ndani because of one elephant. Lakini sisi watu ninasikia 100 wamekufa. Ni serikali gani imekuja kuuliza hiyo maneno? Akili gani imekuja serikali kusema ni nini aliua watu? Hakuna hata mmoja alikuja.
Si wakazi wa Laikipia pekee wanaosubiri kuwasilisha malalamishi yao kwa Mfalme Charles. Gavana wa Kisii Simba Arati pia amewarai wanajamii ya Bagusi kuitisha fidia yao kufuatia mateso waliopitia katika mikono ya wakoloni wakati ambapo taifa la Kenya lilikuwa linapigania uhuru.
We must have the conversion, especially now that Kenya is set to welcome the King Charles III for an official visit. It will be necessary to prepare and present a memorandum proposing how the Gusii community can get compensation.
Wanajamii ya Bagusi walichukua fursa ya sherehe za mashujaa kuwaomboleza Otenyo Nyamaterere na Zuruel Muturi kwa kukabiliana na wakoloni, ambapo Otenyo alikatwa kichwa huku Muturi akikamatwa na wakoloni hao.
We are going to ask the King Charles III, they must bring the head of our own Otenyo back to Kisii.
Malalamishi haya yanaibua wasiwasi kuhusu hali ya utulivu wakati wa ziara yake Mfalme Charles na Malkia Camilla kutoka tarehe 31 mwezi wa Oktoba mpaka tarehe 3 mwezi wa Novemba mwaka huu, ambapo wanatarajiwa kuzuru maeneo tofauti tofauti humu nchini, hususan miji ya Nairobi na Mombasa. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante.